Lolote ambalo watu husema juu yake?
Kuna jambo lolote ambalo watu wanasema juu yake?
Tazama, ni jambo jipya limekwisha kuwako tangu zamani za kale, zilizokuwa kabla yetu sisi.
Tazama, ni jambo jipya limekwisha kuwako tangu zamani za kale. Na acheni niwaambie, watu wanadhania kwamba mambo yanafanyika sasa hivi ya wakati wetu.
Naam,
Kulipitishwa mambo ya ndoa ya jinsia moja, hata watu waliona kama ni kitu ya kawaida, ni kitu ya kisasa. No, lakini katika Biblia imeandikwa sasa hivi kuna ndoa ya jinsia moja, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Na Mtume Paulo alitabiri akasema itakuwa wakati wa Sodoma na Gomora pia zilikuwepo.
naam.
Hebu soma Warumi 1:26 tusikie. Sasa hivi unapoona mambo yanaendelea duniani, machafuko, huu ni shetani. Tuko nyakati za mwisho, na lazima tumuulize Yesu kwamba ulinena na mitume wako ukawaelezea huo wakati kutakuwa kunakaa aje. Tulinganisha wakati huo na Biblia sasa hivi. Soma 1:26 Warumi.
Warumi 1:9
1:26 Warumi.
inasema hivi mwalimu, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
Kwa hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa zao za aibu,
hata wanawake wakabadili matumizi
hata wanawake wakabadili matumizi yao ya asili
ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
kwa matumizi yasiyo ya asili. Ngoja, ukisikia mwanamke amebadilisha matumizi yake ambayo sio ya asili, ni kumaanisha nini?
Naam,
Mwanamke ameambiwa awe nani? Mwanamke mwenzake, si ndio?
mwanamke. Naam,
Na hiyo controversy tutaangalia hii kuanza hapa. Ilianzia katika baba yetu Adam. Soma hapo chini sikia na wanaume.
inasema hivi mwalimu, wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili,
Aiseme wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili,
wakawakiana tamaa,
wakawakiana tamaa.
wanaume wakiyatenda yasiyopasa.
Wanaume wasikia kwanza, wanaume waliwakiana tamaa. Mimi kabla sijajua ukweli, maana nilikuwa nafanya kazi katika klabu, ni kitu nimeshuhudia. Mwanaume na mwanaume anamwita mwenzake babe. Naona mwanamke na mwanamke tuwaita sasa hivi kwa lugha ya Kimombo wanaita nini, malele, lesbians. Hiyo ni kitu ilitabiriwa itakuwa, na katika sasa hivi tunajionea, na watu wamekaa tu wako sawa, wanaendelea kufuata tu nini, mambo ya news, mambo ya serikali, wanashangaa mbona kuna shida, na wajui shida imetoka wapi. Lakini hata Daudi mwenyewe alitabiri akasema shida kama hiyo itakuwa, na ndio maana sasa hivi Kenya tuko na shida kama hiyo. Watu wamemweka Mungu kando, wamekataa kumsikia. Hebu nisomee Yeremia 6:16.
Yeremia 6, Yeremia 6:16 inasema hivi.
16. Na iseme
Yeremia 6 mwalimu,
Yeremia 6:16. Hata Mungu alimtuma nabii wake. Na ndio maana unaona wakati tuko sasa hivi tunakataa Biblia kwa sababu Yesu yeye mwenyewe alisema tutakuwa na walimu wa uongo, mitume wa uongo na manabii wa uongo. Mnadanganywa na mnafuata. Maandiko iko wazi, hatutaki kusoma, tufuate jinsi maandiko yalivyo. Soma usikie jinsi alivyokuwa na Mwenyezi Mungu.
Inasema hivi Yeremia 6:16, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu,
Inasemaje? Bwana anasema hivi: simameni katika njia kuu, mukaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mukaulize habari ya mapito ya zamani,
wapi njia iliyo njema,
wapi njia iliyo njema,
mkaende katika njia hiyo,
mukanende katika njia hiyo, nanyi
nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Lakini walisema,
Lakini watu, hebu sikia venye hata watu wa leo, hebu wasikie.
inasema hivi, lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Naam, inaendelea kusema hivi mwalimu, nami naliweka walinzi juu yenu
Iseme nami. Mungu naye anasema aje? Ataweka walinzi juu yenu wakisema,
wakisema, sikilizeni sauti ya tarumbeta.
sikilizeni sauti ya tarumbeta.
Lakini walisema hatutaki kusikiliza.
Lakini walisema hatutaki kusikiliza.
Naam,
Wasikia? Hata sasa hivi unajua tuko hapa, kuna watu watakuja hapa wataanza kutukejeli.
Ona huyu anaanza kuniingilia, ona huyu. Sasa hiyo ni Biblia tunasoma, kwa sababu hawataki kuacha dhambi, wamrudie Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wanataka nini? Soma Isaya 30 mstari wa 9 na 10 usikie. Binadamu wa leo wanataka haya maneno. Wewe unakuja kanisani kama umevaa vibaya, usiulizwe. Unaenda mkato iko huku. Pastor anakaa bila amani kanisani, lakini anashindwa kukuambia ili tu asikose kupoteza ile sadaka ambayo anaenda kutoa. Tutasoma hapa maandiko ili muone, tueneni ambayo yanatokana na sisi. Tunaongea mambo yaliyo katika maandiko matakatifu. Soma Isaya 30 mstari wa 8.
Inasema hivi, inasema Isaia 30 mstari wa 8, haya enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao,
Na iseme, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao,
lichore katika kitabu hili
mchore katika kibao hili,
ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja.
ili iwe kwa ajili ya majira yatakayokuja. Moja. Sasa hivi mafundisho ambayo tuko nayo, Mungu akitujalia hapa tunaonyesha projector giza ikianza kuingia, tuangalie nini kinachoendelea katika ulimwengu inaendana kinyume na Biblia. Mungu alimwambia Isaya, kwa sababu hao watu si watu wa kutaka kusikia, hawataki ukweli, itabidi mpaka umewachorea kwa sababu za nyakati za mwisho, na ni wakati ambao tuko sasa. Endelea usikie na iseme mwalimu, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo,
Inaendelea kusema hivi mwalimu, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana,
watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana.
wawaambiao
Wanaambia wachungaji, hebu sikia,
waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki,
anaambia waonaji, msione, na manabii, msitoe unabii ya mambo ya haki,
tuambieni maneno laini laini,
tuambieni maneno malaini malaini,
hubirini maneno yadanganyayo.
hubirini maneno yadanganyayo.
Naam,
Na ndio hiyo, pokea, chukua mafuta ndio peke kwa nyumba, mzee wako atakuwa akitoka nje. Uongo. Hiyo ndio watu wataka kusikia, prosperity gospel. Utabarikiwa, utanunua, utafanya whatever, lakini unabii mahali tunaelekea hautahubiriwa, hautaisikia. Na ndio ili kwa ushuhuda. Kama unasikiza hii sauti mahali napita, hiyo siku kadhaa tutakuwa hapa, jitayarishe na kalamu na mahali, kuna vitu tutakutolea hapo wenye hujaisikia. Kweli kanisa mnaenda, madhehebu mnaenda, lakini kweli hakuna. Hivyo ndivyo kuko.
naam.
Hebu nisaidie ngapi ile? Nisaidie Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza,
Nisaidie Timotheo wa kwanza 2:9. Tusikie nasemaje.
Timotheo wa kwanza 2:9. Timotheo wa kwanza
2:9. Hapa lazima tuhubiri jinsi Biblia ilivyo. Hatutakuja kuhubiri kumpendeza mtu. Hapa ni jinsi Biblia ilivyo. Ukitaka kusikia ukweli ni sawa, ukipingana na ukweli ni sawa, kwa sababu ni Kristo atakuwa anamkataa. Ila ujumbe ambao Mungu ametutuma tufikishe katika mji huu, tutakuwa tushatenda kwetu. Soma na isome.
inasema hivi mwalimu, Timotheo wa kwanza 2:9, vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kusitiri
Vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi.
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele, wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani.
Rudia, rudia, rudia. Wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo ya thamani.
Naam,
Wasikia andiko kama hilo, mchungaji wako hawezi kusomea. Na kama ni kweli, Jumapili enda hubiri hiyo kwa kanisa, uone kama atabaki peke yake. Watu hawataki ukweli. Na kwa sababu pia hata wao wachungaji tutawaangalia, sitakuja kujua ni kwa nini hawahubiri ni kweli.
naam,
Unaambia msisuke nywele, mvae mavazi ya kujistiri. Sasa hivi watu wanaenda Kwa makanisa bila adabu nzuri yenye Mwenyezi Mungu anasema, na sio hata kwa kanisa pekee, hata huku nje. Boma haziwezi stahimili kuishi kwa amani, jirani hawezi ishi kwa amani kwa sababu ya mavazi. Na Mungu anatuambia nini? Hebu soma katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5.
Kumbukumbu la Torati
22 mstari wa 5. Haya ndio maandiko watu wataki kusikia. Na ni ukweli wanakataa. Na kama naongea kinyume, nikimaliza hapa niko hapa, ama hata sasa hivi nakupatia mic useme naongea uongo. Ama pigia mchungaji wako simu mwambie akuje atetee imani ya Kijumapili, kwa sababu tunaelewa maandiko inaenda kinyume na Jumapili. Siku ya ibada sio Jumapili. Biblia ziko wazi. Na kama unasema nadanganya, maandiko yako wazi. Usikasirike, karibia. Tufundishe kwa nini Jumapili. Hata mimi nilikuwa Jumapili, lakini after kuelewa maandiko nina ujasiri wa kutetea kwamba Jumapili sio siku ya ibada. Ijumaa siku ya Uislamu sio siku ya ibada. Pia vitabu za Uislamu tuko nazo hapa. Kuja tetea imani, usikasirike huko nyuma, ukwaze roho yako bure. Vitabu ziko hapa wazi. Tunaongea imani iliyo kweli, tunaelewa imani ni nini kwanza. Soma tusikie.
inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema hivi mwalimu, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Ehe. Ehe. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako.
Naam.
Sasa mnataka maandiko kama hayo? Tukifika hapo tunavaa miwani ambao tusisome. Hiyo wachungaji wanafaa tujibu. Maandiko kama hayo tuyapeleke wapi? Watu wetu acheni kudanganywa na madhehebu. Jisomee Biblia wewe mwenyewe na uelewe Mungu anataka tukae katika njia gani. Ufalme wa Mungu si jinsi watu wanavyofikiria, sivyo hata kidogo. Hebu nisaidie 6, Ufunuo Yohana.
6 Ufunuo wa Yohana
Ufunuo Yohana, Revelation chapter 6 verse 9.
inasema 6, Ufunuo Yohana 6
6 mstari wa 9, Ufunuo Yohana.
inasema hivi mwalimu, inasema na alipofungua muhuri ya tano,
Ehe. Alipofungua muhuri wa 5,
nikaona chini ya madhabahu roho zao
nikaona chini ya madhabahu roho zao
waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu
waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili
na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao,
kwa ushuhuda waliokuwa nao kama hii,
wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola, ehe, ehe, kwa hao wakao juu ya nchi nao,
Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe,
ehe, kila mmoja ambao aliyechinjwa kwa ajili ya hili neno la Kristo, ambao tunaelewa ni akina mitume, akina Yohana, akina Paulo, akina Petero na Stefano waliopigwa mawe na manabii. Mtu kama Isaya, nabii Isaya, unafikiri anaitwa nabii kuitwa tu jina? Isaya alikatanishwa mara mbili na msumeno kwa ajili ya ukweli. Paulo alipigwa mawe mpaka kazirai kwa sababu ya ukweli. Sasa Yohana alifunuliwa akaonyeshwa katika muhuri wa 5. Endelea tusikie.
wakaambiwa wastarehe bado muda mchache,
Wakaambiwa wastarehe bado, walikuwa wanalalamika, roho zao zinalalamika, Mungu utatulipishia kisasi yetu hata lini? Tulihubiri, tukachinjwa, tukapigwa mawe, utatulipizia lini? Sikia,
hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao
hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao
na ndugu zao watakaouawa
watakao uawa vile vile kama nani?
vile vile kama wao.
Ehe.
Nami nikaona
Nami nikaona
alipofungua muhuri ya sita,
alipofungua muhuri wa 6,
palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
kulikuwa na tetemeko kuu la nchi,
jua likawa jeusi
jua likawa jeusi
kama gunia ya singa,
kama gunia ya singa,
mwezi wote ukawa kama damu.
na mwezi wote ukawa kama damu.
Naam.
Sasa nauliza swali, mnafikiri hao watakatifu ambao wanasubiria baragumu ya Mwenyezi Mungu Ufunuo Yohana Patmo anatuelezea kwamba alionyesha maono wakilalamika wakimuuliza Kristo, sisi tunangoja mpaka lini? Wakaambiwa ngoja, kuna ndugu zenu ambao wako bado. Mnafikiri wale akina nani? Ni ambao watakubali huu ujumbe wakati wa mwisho na kuihubiri. Na njia ya kuhubiri, acha niwaambie, njia ya kuhubiri si ingine ni hii. Hebu nisaidie Wathesalonike 2:3. Wathesalonike wa kwanza 2:3.
Wathesalonike wa kwanza 2:3. Wathesalonike wa kwanza.
2:3 inasemaje? Nakwambia hii ujumbe hiyo utaisikia hapa katika dhehebu lako. Niko sure katika tukitoka hapa hizo muda za siku tuko hapa, utajua leo kuna vitu mingi ambao umeishi kufichwa ambao haujui. Soma tusikie.
Wathesalonike wa kwanza 2:3 inasema hivi mwalimu, inasema kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu
2:3. Na iseme kwa maana maonyo yetu si ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile
wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana ya Injili,
tulipata kibali kwa Mungu tuwekee amana ya hii Injili, hivyo tunenavyo,
ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu,
si kama vile nyinyi mnataka.
bali wampendezao Mungu,
Tunampendeza Mwenyezi Mungu